Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mufti kanikuna na msaidizi wake Sheikh naye kanikuna. Namshukuru Mufti kulileta hili jambo la nani nini ha? Bwana vitu vinaniruka sijui kwa nini bwana. Hospitali zetu hizi. Mimi ni mmoja wa wahanga na ninamshukuru Mufti kulileta hili jambo kwamba kila wilaya iwe na hospitali au vituo vya wallah. Nimelazwa Bugando, nikalazwa KCMC. Madhila niliyoyapata nikasema Mungu wangu we. Maana mimi nilipokuwa Bugando wakati napigwa operation, waliokuwa wasimamizi wangu ni wale manesi. Mmoja kanikalia mbele, mwingine nyuma, ananiminyaminya hivi. La, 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 la. Nikaona Mola wa haki, Muumba wa mbingu na ardhi, hebu tupe nusura. Ninakandwa bwana. Mzee unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Mwanza. La. Basi tulia, tulia. Ukipona Mwenyezi Mungu uniletee sato. Nikaenda nikalazwa KCMC, nikayakuta yale yale. Nikaona Mungu we. Sasa namshukuru sana Mufti. Na mimi na sisi Sengerema kama alivyosema shekha wangu huyu, tulianza hata kabla. Kuna majumba kama alivyosema lilikuwa linazagazaga, tukaona kwanza tuanze na maabara, tulijenge maabara. Unaona bwana? Sasa mimi ninafurahi jambo hili. Na insha Allah biidhnillah tutatimiza Sengerema. Si tumeshaanza bwana. Mwinyi. Wewe waache bwana. Chezea Sengerema wewe. Namshukuru sana Mufti. Sheikh, nifikishie salamu zangu. Mwambie yuko Sheikh. Mimi si Sheikh, ni mtu wa kawaida tu. Anaitwa Abdul Saif, jina maarufu Mzee Kiumbe. Hilo moja. Nimefurahi sana tukikamilisha, maana tutatibiwa na mke atatibiwa na mke, au sio bwana? Mume atatibiwa, ndio raha. Bwana, mwanaume anatibiwa na mke shekhe. Salale. Bwana. Jambo la pili, shekhe kanikumbusha hapa. Amesema maneno haya aliyozungumza, nikakumbuka maneno ya marehemu babangu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Alisema hii Barzanji Maulid imewaingiza watu katika Uislamu. Naam, sadakta Sheikh uliosema. Aliniambia marehemu babangu kwamba watu ilipo, kuna siku moja ilisomwa Maulid Bukoba. Yeye amezaliwa Bukoba, mimi nikiwa bado nimo tumboni nahangaika. Allahumma salli. Bukoba. Akasema Bukoba watu wameingia Uislamu kwa ajili ya dufu. Dufu hizi, dufu hizi. Inapigwa dafu pale. Waislamu walikuwepo, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakuwa pembeni kusikiliza. Basi zinapigwa dufu, zinapigwa dufu. Unamuona Wakristo wanakuja mbio kwa ile raha ya dufu ile. Wanasema bwana mmoja alisimama akasema iweshe na inyogishare. Wallahi bwana, yani aingie Uislamu huyo kwa ajili ya dufu. Maulid Barzanji. Watu wana kashifu kashifu Maulid. Kuna binti moja Maulid ilisoma Kigoma. Binti moja akanichapia mlango wa alama tamma, afana alaik. We wacha bwana.
Ilipigwa wala matamu bwana. Mimi wakati huo nafanya shughuli zangu za basi. Sasa nimefungua hivi, yule mtoto akatiririka. Yule binti ameolewa kwa ajili ya kusoma ule mlango wa Tamma, akapata nusura. Mabwana, tunayoambiwa na mashehe zetu ni kweli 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 tupu. Kwa hiyo ndugu zangu, labda nisikuchoshe, maana nilikuwa na vipande fulani hivi, kwa kuwa ni muda umechupa na kila la kheri. Mimi namshukuru sana Mufti na jopo lake lote na shekhe wetu Kabeke, kwa sababu jazakallah jazakallah jazakallah. Wallah, kama kuna mikuki tembeni. Unaona bwana, shekhe wetu Kabeke namsifu sana. Kwanza kama ulivyosema shekhe, wewe kama kuna watu wanakusema na nini ya nini, tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, mtegemee Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio mlinzi. Bwana anafumba macho sana huyu kwa mambo anayofanyiwa, lakini anasema basi Mwenyezi Mungu atanilipa fiji. Oh, jazakallah jazakallah baba. Unaona bwana, anajitahidi sana shekhe wetu huyu. Kama ni kusemwa ndio unakufa, angekufa siku nyingi. Kaiinua ukauinua huu mkoa wa Mwanza na kutuletea mambo mengi yenye fawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, nisikuchosheni. Mimi namuombea shekhe wangu na ugeni wake arudi salama, Mwenyezi Mungu amuwafikishe afike salama, atusalimie kwa mufti. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.